Sawa, unaponiambia hivyo nakubali, sikatai kwamba Matola anaposhika timu tumepata matokeo na Fountain Gate, tumepata matokeo na Namungo na juzi na Mbeya City. Lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo. Lakini mwandishi, mimi unajua swala moja linanijia sana na nitoe dukuduku yangu hiyo kwamba kwa nini Matola anapokabidhiwa timu, timu ina perform vizuri? Kwa sababu nauliza hivyo, timu ni ile ile, wachezaji ni wale wale. Wakati anapokuwa kocha wa kigeni, hao walioondoka 9 bado, wakati Matola naye yupo, timu haiperform. Kwa nini Matola anapokabidhiwa timu kama yeye, timu ina perform vizuri? Kwa hiyo kuna kitu hapo, kuna shida ipo.
Lakini Muhindi haoni kama ndo wakati sahihi wa kumpa timu moja kwa moja?
Mimi sipingi kumpa timu, ndio maana mimi nakuja na hoja mbili kwamba kweli kama viongozi wameamua kumpa timu Matola, wamkabidhi timu, lakini kocha wa kigeni asiwepo.
Kwa nini tena?
Na manangu kubwa sana, kama mnanielewa, kwamba kocha wa kigeni asiwepo, Matola akabidhiwe majukumu ya timu kwa ujumla, na kama kocha msaidizi yeye amtafute kocha msaidizi, ili tujue kwamba Matola yuko vipi, ana kiwango gani katika ukocha, kwa sababu hapo bado tutashiriki na michuano ya kimataifa. Ndio maana yake sasa tunataka tumjue kwamba je, leo hao makocha wa 9 walioondoka Simba wakati Matola ni kocha msaidizi, alikuwa ana msaada gani au alikuwa na kitu gani katika Simba mpaka wanambakisha Matola? Maana makocha wakuu wanaondoka, Matola anabaki.
Ni wengi sana.
Sawa bana. Kwa hiyo sasa hivi tumkabidhi timu Matola, alafu tuone kwamba je, ye ana faida gani katika Simba? Kwa sababu sisi hapo, unajua bana mwandishi, mbuzi wa kafara kila wakati anakuwa kocha mkuu, Matola anabaki. Sasa mimi hiyo ni maoni yangu na rai yangu kwamba Matola mkabidhini timu. Kama hiyo hamtaki, kama mnamtaka kumleta kocha wa kigeni, mleteni kocha wa kigeni aje na timu yake, aje na benchi la ufundi ya kwake. Matola aondoke.
Yaani kwamba asiwepo.
Matola aondoke Simba.
Kwa nini sasa?
Katika mbili tufanye kitu kimoja, abaki mkabidhini timu, kocha wa kigeni msimlete. Kama mnamtaka kocha wa kigeni huyu asepe, aondoke Simba, kwa sababu wakati kocha wa kigeni yupo Matola hana msaada wowote Simba. Kwa nini Simba ishinde wakati Matola anashika timu? Hiyo kitu kina, yani kuna maswali mengi
Sabotage.
Kuna maswali mengi. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba katika hayo mambo mawili, moja ifanyiwe kazi,
Kwamba Matola abaki au wakimleta mgeni yeye atoke.
basi aondoke.
Lakini wapo watu ambao wamesema leo hii wanatumia kama kipimo cha kuona ubora wa Matola, kwa sababu wanasema Mbeya City na Namungo sio timu za kuzipa kiwango hicho cha kuamini kuwa kocha mkuu. Wewe kwako imekuwaje, inakaaje kwenye hili?
Mwandishi, si tumesema kwamba Matola analeta matokeo, si ndio hivyo? Tumeshinda, si ndio? Kwa hiyo watu wanafurahia, sawa, mimi sikatai apewe timu.
Kuna kupanda na kushuka. Vipi ikitokea leo hii amepoteza?
Umeniuliza swala zuri sana kwamba pindi atakapokuwa hafanyi vizuri asepe, tutamjua kwamba nani mchawi, tutajua mchawi nani katika Simba.
Kwa muda gani sasa mnampima?
Kumpima si kama tunavyowapima kocha wa kigeni, ndio hivyo ifanyike kwake.
Ndio.
Muhindi, umesema Matola aondoke ama abaki.
Kitu ndio
Kwako wewe sasa binafsi, mtazamo wako wewe, ukipewa Matola aondoke ama abaki, ni nini ambacho unatamani kitokee?
mimi natamani Matola aondoke,
Kwa nini?
kwa maoni yangu mimi, kwa sababu Matola kwa kimataifa hatoshelezi.
Kwa kimataifa hatoshelezi. Kwa rai yangu ulioniuliza mimi, rai yangu Matola aondoke.
Ukisema hatoshelezi unakuwa na maana gani? Kwa sababu haujamuona tena
Hana CV, hana CV, hana CV.
amesimama kama kocha mkuu kwenye mechi hizi mbili.
Hapana, hana CV, hana CV.
Alikuwa na kujiendeleza kusoma.
Hana CV. Na huyu Matola mwandishi, leo uliponiuliza hivyo na kujibu, hajasomea nje. Je, hebu niambie fact hata moja kwamba ameenda kusoma nje ukocha?
Kwa Muhindi mnahitaji kocha aliyesoma nje.
Ndio manake tunataka mtu ambaye anajielewa. Unajua tatizo tunawafukuza makocha hao kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo inafelisha Simba.